Kati ya Biashara United ya Mara dhidi ya Azam FC kutoka Dar es Salaam ndio mchezo ambao unakujia hapa hapa ya Azam Sports 2, huku timu zikiwa zinajiandaa kuweza kutoka katika vyumba vile vya kubadilishia nguo kwa ajili ya kwenda kuanza mchezo huu. Ni mashabiki ambao wana wazimu wa soka kwelikweli. Ukizungumza mashabiki ambao wanapenda haswa timu yao, basi ni mashabiki wa Biashara United kutokana na kutokuwa na ligi kuu kwa muda mrefu sana, lakini sasa burudani hii imeweza kuwarejea tena katika manispaa hii ya Musoma hapa mkoani Mara, lakini pia wakaweza kufungwa na Stendi bao 1-0 na kisha kufungwa tena kabla ya hapo goli 1-0 na Coastal Union kule mkoa Pwani. Kabla ya hapo walishinda 1-0 pale Namfua dhidi ya Singida United, hivyo kufanya kushinda mchezo mmoja, kupoteza miwili na kutoka sare mchezo mmoja. Wakati kwa wenzao Azam FC wao bado ni unbeaten kwa maana ya kushinda michezo miwili na kuweza kutoka sare mchezo mmoja dhidi ya Mwadui, hivyo hawajapoteza mchezo wowote mpaka hivi sasa. Na kikosi cha Biashara United kimeanza hivyo, mlinda mlango Balora Nurdin, lakini pia akiwa na Abdul Majid Yahaya kama mlinzi wa kati, Carlos Protas, Frank Sekule pamoja na Derek Musa, wao wanaunda safu ya ulinzi ya Biashara United katika siku hii ya leo, wakiwepo pia wachezaji kama Taro na Kauswa Manumbu ambao wanahudumu katika nafasi ya kiungo. Azam FC ambao nao leo wameingia tofauti kidogo, mlinda mlango akiwa ni Mwadini Ali badala ya Razak Abalora ambaye alitumika katika mchezo uliopita dhidi ya Mwadui, lakini walinzi ni wale wale David Mwantika, Nicholas Wadara, Bruce Kangwa na Agri Morris na Salma Bakar Shuaboy pamoja na Mudathir Yahya Bas katika nafasi ya kiungo, na Daniel Lyanga na Rafael Tafadzwa Kutinyu wakiwa wanaongoza safu ya ushambuliaji wakisaidiwa na Joseph Mahundi pamoja na Ramadhan Singano. Hicho ndicho kikosi cha Azam FC, mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati, wanacheza nayo vile vile. Basi inakupa picha ni namna gani ambavyo inawawia kuweza kujaa katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma mkoani Mara. Naam, Shomari Lawi leo ndo anashika kipenga kwa ajili ya kusimamia sheria 17 za mchezo wa soka, na atakuwa akisaidiwa na Josephat Masija pamoja na Geoffrey Sakila ambao watakuwa ni waamuzi wa pembeni katika mchezo huu wa leo. Wamesafiri miles na miles kwa ajili ya kuja kuangalia mtanange huu. Mwamuzi Shomari Lawi anapuliza kipenga kuashiria kuanza kwa mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania Bara, Biashara United ya Mara dhidi ya Azam FC kutoka Dar es Salaam. Tafadzwa Kutinyu ana control vizuri na leo pia dari zapigwa mtu kizibao hapa. Sasa ni madhambi yamefanyika na Shomari Lawi anasema hii ni foul. Alipigwa mtu kidaris maridadi tu hapa na Tafadzwa Kutinyu. Jerome Lambele anaamua kuondoka. Derek Musa cheza na Lambele, anageuka vizuri sana maridadi Jerome, weka mpira mbele huku sasa kumtafuta Songa Bethel, lakini amekwenda kukaa vizuri David John Montika. Jerome Lambele anaonyesha ukomavu wa hali ya juu katika kikosi cha Biashara United. Mudathir Sure boy amepita Bruce Kangwa na amewekewa safari yake. Bruce Kangwa aweka mpira mmoja maridadi mbele huku sasa, namna gani Joseph Mahundi ameshindwa kuwa na timing nzuri ya kuweza kuwahi mpira ule ama kuunganisha kuweza kuitafutia bao Azam FC. Derek Musa anajaribu kucheza na Kauso lakini bado Jerome Lambele anajaribu kutoa nafasi. Jerome Lambele anatambuka, anaweka mpira mmoja ndani kule, anakamata mithili ya mikono iliyochovya kwenye ulimbo, lakini unakuwa umekwenda nje mpira ule licha ya jitihada za Mwadini Ali Mwadini. Ni kona, alikwenda maridadi sana Jerome Lambele, akaja akapiga cross ambayo ilibabatizwa kabla ya kumfikia. Kwa kona moja ndani kule sasa, parazwa kichwa na Agre Morris. Wanaondosha vijana wa Azam FC. Anajaribu kugeuka Mpapi Nasib, maridadi sana hii. Juma Mohamed anajaribu kuondoka vijana wa Biashara United. Haya, mashabiki wakiwa nao wanachagiza kwa niaba, shuti moja mbele kule, lakini kwa Mwadini Ali Mwadini unakuwa Pesi kwake kuja anapewa msaada na Sure Boy Singano, anauacha kwa Lyanga. Lyanga naye anaukanyaga kwa nyodo kwa Sure Boy. Bruce Kangwa, Sure Boy weka mpira moja kupenyeza kwa Daniel Lyanga. Namna gani anakuwa na uvungu mkubwa Nicolas Wadada. Kwa mpira moja mbele huku sasa kumtafuta Mahundi. Anaambiwa tayari umekwisha toka na ni kona. Kwenda kupiga kwa goli la kushoto Ramadhan Singano weka mpira moja ndani huku sasa tafadhali Kutinyu. Piga kichwa kizuri lakini kamata Orden Balora. Kausa Manumbu. Mlinzi na nahodha wa Biashara United Kausa Manumbu anavutwa shati na anaambiwa ni foul umefanyiwa Kausa Manumbu, itaikuwa hapo inapigwa kuelekezwa katika lango la Azam. Alikuwa anatambuka na kuondoka, lakini Salma Bakar Sure Boy akaona ni heri lawama kuliko fedheha. Sogeni kulia, sogeni kushoto. Derek Musa weka mpira moja mbele huku sasa. Kaa vizuri. Joseph Mahundi sasa. Mpira moja mbele kumtafuta Lyanga lakini kataa Abdul Majid Yahya. Abdul Majid Yahya naona amepewa jukumu la kumdhibiti Daniel Lyanga leo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo kati ya Biashara United ya Mara dhidi ya Azam FC zinatamatika katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa manispaa ya Musoma mkoani Mara, mchezo ambao umekuwa ni mgumu na hata matokeo yenyewe ya dakika 45 yanaashiria hivyo kwamba umekuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili, si kwa Biashara United wenyeji wala si kwa Azam FC ambao wote wanakwenda mapumzikoni akiwa hakuna yoyote alifanikiwa kuweza kuweka mpira katika nyavu za timu nyingine. Sasa baada ya kuweza kupata mawaidha kutoka kwa walimu wao Hitima na Thierry kwa upande wa Biashara United na Hans van der Pluijm kwa upande wa Azam FC, timu zinarejea tena uwanjani kwa ajili ya kwenda kuambua hatima yao katika ngwe hii ya mwisho kabisa ya mtanange huu ambao ni wa pili katika uwanja wa nyumbani kwa upande wa Biashara United ya Mara. Naam, mtanange unaanza kwa awamu nyingine tena, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, Azam FC wakiwa ugenini kwa Biashara United, uwanja kumbukumbu ya Karume hapa Musoma mkoani Mara. Ya Biashara United katika dakika 45 za pili. Jaribu kuweka mpira moja mbele huku sasa anatoka mlinda mlango. Ndio kukaa vizuri lakini basi anakuja kuondoa mpira ule. Taro Donald anaona kwamba anaweza kukaa na kuangalia mpira basi anakaa. Dambu dambu huo, na huu ndio ufundi sehemu ya pili ya mchezo wa soka ukiacha matokeo ni hizi heka heka ambazo zimekuwa zikitokea katika mchezo huu kati ya Biashara United. Jerome Lambele alifanya mambo yake hapa. Joseph Mahundi akasema naye ngoja nikutie kizunguzungu, lakini hiki sio cha Saida Kalori. Jerome Lambele akaja akamtandika mtu Daris hapa. Hii ndio burudani ya mchezo wa soka ambayo mashabiki hasa Kausa Manumbu majukwaa akiwa amecharuka kweli kweli, weka mpira moja maridadi sana huku pembeni sasa, weka ndani kule kama ridhawa. Safu ya ulinzi ya Azam FC, mashabiki wakiwa wanainukwa, yaliyoko majalo safi na Mpapi Nasib kutoka upande wa kulia, lakini akajikuta amechelewa Songa Bethel pamoja. Kumbuke kwamba matangazo haya pia yanapatikana kutokea 107.3 UFM kwa wale ambao wanasikiliza redio kwa maeneo ya Dar es Salaam na yale ya karibu yake, unaweza kuyapata na Hassan Mvula pamoja na Timzo Kalugira Cheto yupo kule wakiwa wanakuletea burudani hiyo kupitia matangazo ya redio. Mchezaji wa zamani wa Coastal Union, Simba Sports Club na ana uzoefu wa kutosha tu wa ligi kuu. Jaribu kaka ndani kule sasa, Sure Boy wekwa tena ndani, Singano tena ndani kule, lakini bado hawajafanikiwa kutoka nje kabisa, na wanaondosha vijana wa Biashara United. Sure Boy anawekewa tena Salma Bakar, Bruce Kangwa anawekwa chini na Shomari Lawi anasema ni foul iwekwe hapo na ipigwe kuelekezwa katika lango la Biashara. Shomari Lawi anasema apigeni. Wekwa mpira moja ndani huku sasa anakwenda juu Balora Nurdin na mashabiki wanampa support kwa kelele. Fanikiwa kuwini mpira na upiga kibao ule Munathir. Wanajaribu kwenda sasa, atauwahi Ramadhan Singano na upo imayani mwake, weka mpira moja ndani huku sasa anakwenda juu lakini anamponyoka mpira ule. Lakini anaambiwa umefanyiwa madhambi Balora Nurdin, licha ya Yahya Zaidi kufanikiwa kuweka mpira ule kimiani. Majalo maridadi sana yaliyowekwa na Ramadhan Yahya Singano na akaenda juu linda mlango kuwania mpira na Yahya Zaid, kamponyoka mpira ule akauweka ndani Zaid, lakini tayari alikwisha amuliwa kwamba ni madhambi yamefanyika kwa Balora Nurdin. Lambele na Sekulo ataamua ni nani ambaye atapiga foul. Kwa mpira moja ndani kule kwenda kugonga ubavuni mwa net, ulipigwa ukapigika, lakini hesabu tu hazikwenda sawa, licha kwenda kwa kiki kwa Mwadini Ali Mwadini, kaenda nje ule mpira, na kuna mashabiki ambao Abdul Majid Yahya Balora Nurdin, usije ukawatafuta nongwa. Mashabiki wa kizungu nao pia wamo, wamejitokeza katika uwanja na wakiwa hawajakaa kwenye viti tena, wamesimama na wakiwa wanaangalia kwa pembeni kabisa kwenye wavu kule, wakiwa wanatazama mtanange huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Anaondoka Uhuru Selemani, Uhuru Selemani na David Mwantika. Uhuru anafinya na anambabatiza Mwantika, unakwenda nje na kuwa ni kona. Kwa mpira moja ndani kule, gongwa kichwa, lakini ni foul, utaelekezwa katika lango la Biashara United. Taro ya hatari sasa, Mbaraka Yusuf wakala kule, Zaid gonga posti Berijet, wako tena kichwa, uligonga mtambaa panya mpira ule uliopigwa na Yahya Zaid akiwa katika yadi 6, mpira ambao ulifanyika uzembe na Taro Donald, Mbaraka Yusuf akaunyakua na katika harakati za kuokoa kwa ukamkuta Yahya Zaid, ukagonga mtambaa panya na ukadunda chini. Ni foul imeamuliwa. Jaribu kutafuta shambulizi sasa vijana wa Azam FC. Joseph Mahundo weka mpira moja ndani kule kwa kichwa. Goal kick. Kocha Hans van der Pluijm na benchi la ufundi pamoja na mashabiki wamenyanyuka kutokana na kichwa ambacho kilipigwa. Hata mpigaji kichwa mwenyewe tayari alikuwa anaanza kushangilia. Carlos Protas weka mpira moja mbele kule, poteza umiliki wa kabumbu. Mwamuzi Shomari Lawi anasema milango yote imekuwa na makufuli ya mataruma na mchezo unatamatishwa kwa sare nyingine bila kufungana kwa Biashara United, sare ya pili tasa katika uwanja wa nyumbani. Michezo miwili ambayo amekwisha cheza mpaka hivi sasa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa Musoma mkoani Mara, yote imetamatika kwa sare bila kufungana, kutoka sare bila bila iliyotokwa katika mchezo uliopita dhidi ya Kagera Sugar uwanjani hapa, na Azam FC wanavutwa shati tena katika kanda ya Ziwa baada ya kuweza kutoka sare ya 1-1 dhidi ya Mwadui. Vijana wa Hans van der Pluijm wanaambulia sare tena, na kocha Hans pamoja na Hitima na Thierry wakipongezana kwa kazi nzuri ambayo wamefanya vijana wao wa timu husika.
Ni vigumu sana kucheza na timu ambayo inapaki basi wachezaji wengi nyuma ya mpira. Na tumekuwa tukitafuta mbinu za kupenetrate na unaona tukabaki na mshambuliaji mmoja ambaye alikuwa peke yake hawezi kuweza kufanya kazi yote ya kuweza kuscore na kuweza kuja kukaa nyuma. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni vigumu kucheza na timu ambayo inaweza kujaza watu wengi nyuma, lakini vivyo tulihitaji njia ya kupita. Utaona dakika 15 za mwanzo tulichangamka, dakika 20 wakawa bado wamezidi kuwa wengi kuliko sisi. Tukaambia wachezaji na sisi twende katika namba yao ili tu out number. Tumeweza kucheza possession ili kuwafungua, lakini walikuwa wagumu kufunguka. Kwa hiyo kipindi cha pili tumeweza kubadilika, tumetengeneza nafasi nyingi ikiwepo pamoja na goli ambalo limevuka mstari. Maajabu ni refari kwamba amelikataa. Kwa hiyo tunasema sisi tunaangalia mchezo unaokuja, huu umekwisha.
Tumeona ukianza na washambuliaji wawili na hii ikapelekea kwamba kadi walivyokuwa wakitaka kupeleka mashambulizi inashindikana. Hii ilikuwa ni safu yako ya ulinzi ya ushambuliaji haikuwa makini, ama ni safu ngome ya ulinzi ya Biashara imekuzidi ya uzoefu zaidi?
Kama niliposema kwamba timu inayojaza wachezaji nyuma ni mnapata shida kucheza nao, mpira huu umepigwa mpira wanasema wanapaki basi. Lakini vile vile washambuliaji wetu wawili walikuwa mapacha. Mipira gani imewafikia mizuri? Kulikuwa hakuna mipira mizuri ambayo inawafikia. Ndio maana ukaona hamna nafasi walizotengeneza nyingi za kuweza kufunga kipindi cha kwanza.
Angalia, mlianza vizuri sana kwenye ligi, mechi ya kwanza na mechi ya pili, mkianza kwa kasi kubwa na ushindi wa pointi 3, lakini na magoli ya kutosha, lakini sasa hivi imeshindikana. Tatizo ni nini? Ni kwamba mko ugenini au ndo ekaeka za kuwania ubingwa?
Sio ugenini, kwa sababu kila timu imejiandaa kupata matokeo. Sisi tunacheza Biashara nyumbani kwao, na wanafikiri wanataka matokeo pointi 3 na sisi tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo tunasema hii imekwisha mechi, tunajipanga kwa mechi ijayo.
Kila la heri. Naam, kocha, vipi timu yako inatoka sare nyumbani ikiwa ni mechi ya pili tena mfululizo, tatizo liko wapi?
Hapajakuwa tatizo lolote. Tulikutana mtu ambaye ni anayetushinde kwa juu yetu. Wakati mwingine inabidi ukubali. Unajua kwa sababu hata lengo yenyewe inapishana. Lengo ya Azam na timu ambayo tunazungumza wale ni iko mtimu ambaye zinawania kikombe. Sisi nafikiri lengo letu kwanza kubaki daraja. Kwa kweli game tough, hata kama pointi moja nafikiri kwetu inakuwa si mbaya. Na ukitokana na kisi mchezo ulikuwa unaona kweli Azam ni timu nzuri. Na nafikiri wakiendelea hivi huenda matokeo juu ya kesho kesho kutakuwa, lakini nafikiri hii kwetu hii pointi moja inakuwa inatutosha.
Mnacheza vizuri katika safu ya ushambuliaji lakini bado unashindwa kutengeneza nafasi vizuri. Tatizo
Hapajakuwa tatizo, unajua kama wachezaji ambao wengi kwanza ni wapya. Wengi wanasema ni tatizo, lakini wengi ni wapya, hatujaunga mkono, hatujaunga nani, hatujaunga mchezo. Wachezaji ambao walipandisha ligi ni wadogo ambao huko ndani. Hao wengine wenyewe walikuja nao kusaidia. Sasa kusema miezi miwili ukutane timu nayo inabidi muda. Ni acha tutumike pole pole pole. Wewe itafika na siku, itafika na siku na wakati itatusaidia tutumike sawa. Pia
wanakuja JKT sasa katika mchezo unaofuata na bado nyumbani. Tegemee nini?
Ni kama tulikuwa tunategemea leo. Leo tulikuwa tunategemea ushindi juu wakati haupati pointi nyumbani usitegemee kama utatafutia pointi nje, inabidi usipatie hapa nyumbani. Leo likatala tukutana na timu kubwa na tunakubali na moja tunashukuru. Nafikiri ya JKT tafikiri utapambana nayo. Inabidi nayo tutafutie pointi 3 kama hizi zingine zilikatala labda hiyo itapatikana.
Kila la heri.
Asante.
Naam, Nahodha Agre Morris, mnatoka sare ugenini, mlianza vizuri kwa kasi mkiwa nyumbani. Tatizo ni nini ugenini? Sare ya mfululizo.
Mimi ni ligi kama mpira, kila timu inaonyesha imejiandaa vizuri, imekuja kwa ushindani. Heshima matokeo ni mpira, hichi ndio kishapita, leo tunajipanga kwa mchezo unaokuja.
Mchezo unaofuatia sasa, mnakwenda bado kucheza ugenini kule Mwanza na Alliance. Tutegemee mchezo wa aina gani? Kuna mabadiliko pengine ambayo mnaitegemea?
Mwalimu mwenyewe ameangalia, nadhani ataona, ila kama sasa zamu hii ndio imepita, tunaangalia mchezo unaokuja mbele, tutahakikisha tunafanya vizuri.
Raheli. Kapteni, mchezo wa pili mfululizo katika uwanja wa nyumbani unatoka sare. Wewe kama nahodha na kikosi chako, unadhani ugumu uko wapi kwenu?
Matokeo ndivyo yalivyo, ndio mpira dakika 90 ndio hivyo, lazima tupate matokeo. Draw ni pointi moja ni nzuri. Lazima tutaongezea pale kuliko kupoteza.
Mchezo unaofuata sasa mnakwenda kucheza na JKT Tanzania. Mashabiki mnawaahidi nini?
Tunawaahidi washabiki waje watupe support. Tutafanya vizuri, tunaamini tutafanya vizuri kwa mazoezi ya teacher ambayo ametufundisha tufanye vizuri.
Na mkuu wa mkoa, habari za Mara na hongera sana katika Wako kwa kupandisha timu. Hii ni mechi ya pili katika timu yako inatoa sare, lakini ikiwa inajiwekea pointi 5 kibindoni nyumbani, pointi 5 kibindoni baada ya kucheza mechi 5. Unadhani hii ni sahihi kwako au kuna kitu kama mkuu wa mkoa, kama baba mlezi wa timu, kuna kitu unatakiwa kufanya?
Hapana, kwanza unajua hawa ndio wamepanda. Hawa mwaka jana tulikuwa tunacheza nao hapa kijiweni hapa, maana yake hapa ilikuwa kichangani. Hiyo hata standard yao ya kutoka kwenye mpira kichangani kwenda kwenye mpira ligi kuu, na tumecheza mechi tatu mfululizo, Stendi, Kagera United na sasa Azam. Na Azam ni katika timu tatu kubwa za Tanzania, tuna Simba, Yanga na Azam. Sasa Azam kuja hapa na kuwatoa pumzi, na mmeona wenyewe wamenusurika nusurika na pale hatuelewi, lakini bado mimi na imani sana kwa sababu wamenipa ahadi kwamba watacheza na mioyo yao wote. Timu yetu haina wadhamini kama walivyokuwa wenzetu, lakini wakija hapa na tunaona kabisa kwamba vijana wamenyanyua level ya mpira wao, wamecheza mpira mkubwa, wananchi wametoka maeneo yote ya mkoa wa Mara kuja kuangalia starehe hii. Mimi nina imani zaidi kwa sababu lengo letu kwa mwaka huu sisi sio kuwa mabingwa wa Tanzania. Lengo letu ni kusimama katikati ya ligi na kuweza kuendelea kujijenga kama timu ya ligi kuu. Lakini jambo ambalo tunawasihi na wenzetu waendelee, na rafiki yangu hapa kipenzi namwambia hivi, Tanzania lazima iwe na timu nyingine zaidi ya timu tatu. Vinginevyo tutakuwa hatutoki. Hatuwezi kuwa na Simba, Yanga na Azam. Lazima tuwe na biashara na nyingine ili ligi yetu ipande na timu ya taifa iwe na uwezo wa kuwa ni timu kubwa zaidi. Hatuwezi kuendekeza timu tatu, lakini kwa mpira huu wa leo nyi wenyewe mmejionea kwamba vipaji viko hata mashambani huku kwetu kwenye pembezoni pembezoni, na hii ni leo hawa tumewakosa kosa, lakini sijui kama Yanga na wakija hapa na Yanga ndio kabisa, lakini na Simba inaweza kuwa almanusu, lakini hao najua kabisa kwamba wataondoka.
Tukutakie kila la heri kama baba mlezi wa timu ya Biashara, basi tuweze kupata timu nzuri na baadaye kuweza kupata wachezaji wazuri katika timu ya taifa.
Nakushukuru sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.